Mkataba najua wa mradi huu ulishasainiwa tangu tarehe 25 mwezi wa 6. Leo hii tumekuja kuwakabidhi mbele yenu wananchi wakandarasi. Nyinyi ndio wenye mradi, nyinyi ndio mabosi wao. Tunaomba sana muwe macho yetu, mradi huu utekeleze kwa viwango vinavyokusudiwa, na nitoe rai kwa timu ya usimamizi wa mradi huu, hakikisheni kwamba mnatoa ushirikiano wa kutosha kufanya kazi bega kwa bega na wakandarasi. Tunatakiwa kufahamu kwamba mradi huu ni wa kwetu na ni wa wananchi kwa manufaa ya nchi yetu na manufaa ya mkoa wetu wa Tanga. Tuwajibike na kuhakikisha kwamba unakuwa wa mafanikio makubwa sana na kwa wajibu ambao tumekabidhiwa. Vile vile nipende kutoa rai kwa wakandarasi, tekelezeni mradi kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu. Mradi hii kama ambavyo mmesaini katika mkataba, matarajio yetu ni kwamba kila mtu atatimiza wajibu wake. Tumeonyeshwa picha hizo. Tunategemea soko la Makorora litaonekana kwa muonekano kama ambavyo tumeuona katika picha. Utapendezesha eneo letu na kwa hakika utaleta tija na furaha kubwa sana. Niendelee kushukuru na kupongeza kwa dhati kabisa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta fedha za utekelezaji wa mradi huu mkubwa katika jiji letu la Tanga kwa awamu hii ya kwanza, ambapo tunajua kutakuwa na barabara ya kilomita 4.3, kutakuwa na ujenzi wa mifereji mikubwa, lakini pia kutakuwa na mtaro wa maji taka ambao utakuwa ni kilomita 10. Lakini pia ujenzi huu wa soko la Makorora, soko la samaki la kisasa deep sea, lakini pia kuboresha fukwe katika maeneo yetu ya Kaskazini. Jumla ya fedha ni bilioni 31.9 kama ambavyo wameeleza viongozi waliotangulia. Ndugu zangu wananchi na viongozi wote watendaji, tumeambiwa kwamba mradi huu umejikita katika kuboresha miundombinu ya barabara na masoko. Kama ikikamilishwa vizuri, bila shaka itaimarisha sana uwezo wa halmashauri yetu katika kuhudumia wananchi. Na sisi tunatamani Tanga ifike katika tatu bora inayokusanya mapato Tanzania, na tutaweza. Tutaweza kwa sababu gani? Sasa hivi bado sisi ni katika mikoa inayoongoza katika biashara ya mafuta. Kupitia GBP pale malori 200 yanajazwa kwa siku. Leo hii ukisafiri tukitoka hapa mpaka ufike Segera, ukikuta magari matatu madogo ni magari 7, magari 10 makubwa. Huo ndo ishara ya kwamba nchi uchumi unakuwa. Sasa hivi magari makubwa yameshaipiku magari madogo. Magari ni makubwa, unakuta yanatoka yaliyokuwa na chuma shaba yanayokwenda bandarini, yaliyokuwa na vifaa mbalimbali yanatoka bandarini. Kwa hivyo sisi tunajua mradi huu unaokuja pia wa gesi. Kuna mradi mkubwa wa gesi pale Chongoleani ambao ni mradi mkubwa kwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini na GBP naye ana mradi wa gesi. Kwa hivyo hapa Tanga tutakuwa ni kitovu cha biashara ya mafuta na gesi. Achilia mbali shughuli zingine zinaendelea za viwanda. Juzi tulikuwa tuna ukaguzi wa viwanda mbalimbali ambavyo vinakuja Tanga na ambavyo vipo Tanga. Tumefurahi sana kiwanda kile cha Almond Africa ambapo kimekuja sasa katika eneo lile la Foma zamani. Wakati wakina mama wa Tanga walisema ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Sasa Foma itaanza kuanzia mwezi wa 11. Sabuni yetu ya Foma itaanza kuzalishwa hapa.